Za siasa Supa Breakfast. Na kukumbusha mara zote, usio msimamo wa kipindi wala kituo.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Hizi zinaitwa ngenga za siasa. Mwenyeji wako ni mimi Samson Charles. Miradi mikubwa kabisa ambayo inaendelea kutekelezwa hapa nchini, nyingine inaishaishia, miradi ya umeme wa Mwalimu Nyerere, miradi mikubwa ya SGR, treni za umeme, miradi ya ujenzi wa madaraja makubwa kama ya Busisi, miradi ya barabara. Hiyo inaonekana kama ni turufu kubwa ambayo wapiga ngenga za siasa kule CCM wanasema kwamba wapinzani hawana chao mwaka huu, ukiangalia miradi mikubwa ambayo ipo. Lakini wapiga ngenga za Chadema wao hawakosi cha kusema juu ya miradi hiyo. Hili swala limekaa vipi? Mimi ndio rais wa ngenga za siasa, lakini hapa studio nipo na wapiga ngenga za siasa kunako CCM. Karibu sana, majina yako?
Mimi ninaitwa Geoffrey Jola Mkiliba, ni mwana CCM, lakini pia ndiye mwenyekiti wa kampeni ya Mama Asemewe ngazi ya taifa.
Mama asemewe.
Mama Asemewe, Mama Samia.
Nani? Yani Mama Samia. Yani nyinyi ndio mnao msemewa. Kwa maana kwamba
Sio mimi tu, wako wengi. Kwa hiyo Mama Asemewe ni kampeni.
yani mama asemewe ni nani?
Nafikiri kwa hoja hiyo
Na ili nalo wapiga ngenga nalo wamekuwa wakiniuliza kule upinzani, tutakuja kulicheki hilo. Kunako Chadema, karibu sana.
Mimi naitwa Leonard Manyama, ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Kawe. Cha kwanza, sisi tunasema with facts kwamba mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere haukuwa na tija kwa taifa. Tunahitaji umeme, hilo hatukatai. Hatupingani na hoja kwamba tunahitaji kuwa na umeme mwingi. Hatukatai.
Umekabia juu sana Nyerere.
Lakini sisi tunasema naenda huko ndo nataka kwenda na inabidi nimsaidie au anasoma.
Twende SGR.
Tumesema kwamba tunaainisha madhaifu ya mradi ule. Ule mradi umetuingiza hasara. Hauwezi kutumia trilioni 11 kuja kuzalisha megawati 2000. Haya ni matumizi mabaya ya fikra na matumizi mabaya ya akili na matumizi mabaya ya rasilimali fedha ambazo ni kodi za wananchi. Mradi huu umeleta janga, wanaita deforestation, sio tunasemaje, ukataji miti holela, unasemaje kwa Kiswahili deforestation?
Ukataji mingi.
Unapokata miti zaidi ya milioni 3, yani almost milioni 3 plus au milioni 3 tuseme nini? Unajenga mazingira, yani unaharibu mazingira kwa kutengeneza umeme. Yani unatoboa mfuko huu unakuja unashona huu kwa fundi. Ndio mambo haya ambayo tunayakosoa haya. Kwa hiyo cha pili, hatukatai mradi wa SGR.
Twende SGR.
Yaani ungekuwa ni mradi ambao sisi tungekuwa tunaupigia chapuo sana. Na kama sisi Chadema tungekuwa serikalini, huu mradi tungeufanya vizuri mno na ungekuwa na manufaa kwa taifa. Kwanza Magufuli alikuwa amekataa huu mradi usiende Kigoma. Kwa sababu tu ya alizozijua yeye. Lakini sisi tulikuwa tunatoa mwongozo. Huu mradi unapaswa utoke Dar es Salaam, uunganishe nchi, uende Mwanza, uende Kigoma ili ufungue nchi katika biashara. Kwa sababu Kigoma tunapakana na nchi nyingi ambazo tunahitaji ni landlocked, kwa maana kwamba unachukua bandari kutoka bidhaa kutoka bandari ya Dar es Salaam, upeleke Rwanda, upeleke Burundi rahisi sana, upeleke na Uganda, uingie na nchi nyingine jirani tunazopakana nazo. Lakini leo hii hakuna mradi unaonuka ufisadi kama mradi wa SGR. Nenda kasome ripoti ya CAG. Ripoti ya 21 22 CAG anasema wameongeza trilioni 1.7 ambazo hazieleweki. Yaani kwenye kipande kimoja nadhani kama sikosei nitaangalia vizuri. Nadhani ilikuwa ni lot 3. Kama sio lot 3, lot 4. Among kati kwenye hizo lot za kujenga nadhani kutoka Tabora kwenda kule Kigoma kuelekea kule.
Nukuu.
Yeye CAG anatuambia kwamba wameongeza zaidi ya trilioni, yani shilingi trilioni 1.7 hazionekani zimefanya, yani zimeongezwa tu kiholela, zimeenda kwenye upigaji, zimepigwa. Sam, trilioni 1.7 wa Tanzania wanaweza wasielewe. Trilioni 1.7, chukua zile trilioni 1.7 uwe unakula shilingi milioni 10 kwa siku bila kuingiza chochote. Utakula zaidi ya miaka 300 bila kuingiza chochote.
Du.
Yani hiyo trilioni 1.7, kula milioni 1, milioni 10, sio moja.
Aisa.
Kula milioni 10 kwa siku, matumizi yako yawe milioni 10 kwa siku, utakula zaidi ya miaka 300 ijayo. Hizi hela zimepotea tu. Anataka tusifie miradi ya namna hiyo. Sisi tunachosema kuna usimamizi mbovu katika hii miradi.
Sasa wasiwasi ni kwamba Manyama, unajua wananchi watakuta finished products, watakuta treni inafanya kazi, wanaenda na porudi, umeme unawaka.
Inaathiri maisha yao, inaathiri maisha yao. Sasa amesema miradi inaathiri maisha ya wananchi. Hapa tumezungumza, kwa mfano mimi nilikuwa ninaangalia katika mchakato wao kwenye sera ya afya. Si anasema wanaandika si ilani ya Chama cha Mapinduzi si nini nini. Ukiangalia hapa kwenye kwa mfano katika mji wa Dar es Salaam. Chukulia mfano katika manispaa ya Kinondoni ambayo Manispaa ya Kinondoni ina kata 102. Lakini ukiangalia ina vituo vya afya 58. Na sera yao wanataka kila kata iwe na kituo cha afya. Hapa tuna kata 102, kuna vituo vya afya 58 peke yake.
Mimi nikikwambia watu wanakurupuka utanisaidia.
Lakini nenda kwenye hizi
Hemu manispaa Kinondoni na kata 102. Una hakika unachokisema?
Kwa mujibu wa nani?
ni ngapi sasa?
Dar es Salaam hapa tuna kata 102 jumla. Mkoa mzima Dar es Salaam.
Mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam.
Sasa unasema manispaa Kinondoni unadanganya umma sasa hivi.
Sorry.
Ameomba radhi.
No, nasaisha.
Ameomba radhi.
Sorry.
Haya mambo ukiwa unaongea uwe
No.
Ameomba radhi.
Nisaishe hapo.
Sawa.
Hii tunazungumzia takwimu za mkoa wa Dar es Salaam. Sio manispaa ya Kinondoni. Takwimu za mkoa wa Dar es Salaam. Tuna kata 102. Tuna vituo vya afya vya afya
si tukiwaambia watu waongo waongo kweli.
Kwa Dar es Salaam nzima.
58. Yes. Kwa Dar es Salaam nzima tuna vituo vya afya 58.
Aha. Hapo vipi? Hapo.
Nje ya kata 102. Lakini pamoja na hivi vituo vya afya, tuna zahanati ngapi? Zahanati ambazo walisema kwa mfano kila mtaa uwe na zahanati. Tunazo ngapi? Kuna mitaa kibao haina, lakini nenda kwenye hivyo vituo vya afya vina hospitali. Lakini nenda leo kwenye hiki kituo kwenye hii hospitali inayoitwa hospitali ya rufaa ya mkoa. Tuna hospitali ya rufaa ya mkoa ambayo ni ya Mwananyamala. Tuna hospitali ya rufaa ya mkoa ambayo ni Amana. Tuna hospitali ya rufaa ya mkoa ambayo ni Temeke. Hospitali ya rufaa ya Mwananyamala nadhani ndio ambayo mkuu wa mkoa amemwambia mwananchi kama hana gloves mume wake akamchane kisu ajifungue. Maana yake gloves hamna.
Kwa sababu zile pesa zimetumika kwenye miradi.
Zinatumika sasa. Sikiliza Sam, hazitumiki fedha, hazitumiki kwenye miradi. Fedha zinapigwa kwa kigezo cha miradi. Sasa CAG ndio anatuambia sisi hizi ripoti sio za kwetu.
Hemu nisikilize.
Kama ngoja nimalizie. CAG anaposema kuna wizi wa trilioni 1.7, maana yake hizi hela zimeenda mifukoni mwa watu.
Mpe mpira.
Tena
Mwisho wa siku tunakosa pesa katika mahospitali kama hivi, tunakosa pesa za kujenga vituo vya afya, tunakosa pesa kwa ajili ya kutengeneza barabara.
hemu nipe mpira nikusaidie kitu kimoja.
Mpe pasi ya kichwa.
Nipe mpira nikusaidie.
Tangu wamepata uhuru wa nchi hii, barabara, urefu wa barabara nchi hii unakadiriwa kuwa kilomita 92,000. Wamejenga 3,000 tu za lami.
Blaza.
Hemu nimsaidie jambo moja. Sawa. Kwanza, haya mambo hayaji kama mvua pap. Anazungumzia habari za kuwepo kwa vituo vya afya kila mtaa.
Kila kata. Tatizo anasema mliahidi, hilo tatizo lake.
Kila kata, sio kila mtaa, kila kata.
Ndio maana nasemaje? Ndio maana nasemaje?
Kila mtaa ni zahanati.
Hayajichapa.
Ndio maana nasemaje? Yeye ametathmini vizuri sana. Yaani tukienda hivyo, yaani mbidi atuambie kwamba ilani ya uchaguzi msema mnajielekeza kupeleka zahanati kila mtaa na kituo cha afya kila nini umesema kila
Kila kata.
Sasa mnaishia kupiga hata hujui.
kata. Umeelewa vizuri?
Ndio maana nimewaambia muwe mnasoma haya mambo.
Nisikilize basi. Nisikilize. Mimi nanukuu maneno yako ili nikurekebishe.
Ni ya kwenu sasa, takwimu za
Sawa? Wewe ndio umetoa takwimu ya kata za Kinondoni kwa Dar es Salaam, nimekurekebisha.
hiyo ni misconception
Sawa.
Kwa mimi nitakurekebisha hadi pale utakapokaa sawa.
tu. Hicho ni kitu cha kawaida, hicho ni kitu cha kawaida kwenye misconception.
Na ukirudi kwenye chama chako na wewe warekebishe kwa namna ambavyo nakurekebisha mimi.
Sikiliza bwana, haujanirekebisha wewe.
Sawa? Sasa nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri Manyama.
Takwimu ziko hapa. Mimi nimetoa hapa. Hizi ni takwimu za kwenu.
Manyama, nisikilize vizuri. Kwanza hapa sawa.
Na dakika mbili. Na dakika mbili za kumalizana na nyinyi. Mechi inaisha.
Sawa. Kwanza toka mwaka 2020 hadi mwaka 2024 tuna ongezeko kubwa la vituo vya afya katika taifa letu. Tuna takriban la ongezeko la vituo vya afya 1368.
Kati ya vingapi?
2020, sawa, tulikuwa na vituo vya afya 8458. Mwaka jana hadi ilivyofika Disemba 2024 tumekuwa na vituo vya afya 9826. Sawa?
Mzee una data.
Hiyo ni hatua.
Kwa mpaka huku chini miradi midogo midogo ipo.
Sasa nimwachie yeye kazi apige asilimia ya ongezeko hili kwa miaka 4.
Sawa, ngoja nikupigie asilimia.
Itamsaidia.
Ngoja
Nisikilize.
Hizi dakika mbili, maliza dakika yako moja tumalize huku.
pigia asilimia. Iko
Alafu sasa nimsaidie jambo lingine.
Maana
Sio vituo vya afya tu, ni vituo vya afya ambavyo pia vina vifaa tiba vya kutosha, sawa?
vya kutosha. Wauguzi, madaktari.
Vina wataalamu wa kutosha, sawa?
vifaa tiba gloves zinakosekana bwana. Eh?
Unanielewa vizuri?
Gloves hamna.
Sasa ni kawaida katika uchaguzi huu, sawa?
Kukosa.
Na bora yeye nimpongeze kuliko mwenyekiti wake wa chama. Yeye walau anakuja kutuletea tathmini ya ilani ya uchaguzi, sawa?
I say.
Na sisi tumekubaliana mwaka jana, nisikilize, mwaka jana
Unajua jamaa anakupongeza.
Lazima nipongeze sasa, ana takwimu.
2024, mwaka jana 2024 Taarifa ya utekelezaji wa ilani tumesema ni kwamba mpaka sasa hivi tumefanikiwa kutekeleza ilani kwa 90% ya mambo yote ambayo yaliahidiwa kufanyika.
Yamefanya.
Kwa hiyo bado tuna miezi 5, 6, 7 mbele kuelekea uchaguzi
Pasi mpira malizie.
Okay.
2020.
Tunamaliza Manyama. Mechi inaisha kabisa.
Sawa, mimi mechi inaisha. Mimi nimsaidie kitu kimoja. Ingawa hapendi kusaidiwa. Cha kwanza
Sasa unasaidiaje mimi ndio nakurekebisha?
unajua kuna kitu kizuri kama mtu wa CCM kuhisi amemrekebisha mtu anayejua, yani atajisikia vizuri sana. Na mimi ninasema yani kwa sababu aliona kwamba nimekosea. Kata mkoa wa Dar es Salaam naweza nikakuchambulia kata zote kwa sehemu nyingine.
Hebu tutoke huko kwenye mkoa. Maana nishakurekebisha.
Basi.
Manispaa ya Kinondoni ina kata 20. Sawa? Na ukitaka niende kwa ninavijua vizuri sana. Yaani nazijua zote vizuri.
Tutaka tudanganye hapa,
Basi.
Sasa
mimi nimekugundua.
Maliza ile dakika yako moja.
maana yake ni kwamba vituo vya afya katika sekta ya afya CCM haijafanya kila Watanzania wanachokitaka. Tuna vituo vya afya ambavyo havina wataalamu, havina madawa. Tuna hospitali ambazo hazina wataalamu, hazina madawa. Vifaa tiba anavyozungumza vyote ni vya ambavyo ndio tunaenda kwenye hospitali.
Bwana, huo ni uongo.
Umemaliza dakika yako.
Sawa?
Umemaliza dakika yako.
Huo ni uongo.
Ambavyo bado tunaviona. Mama mjamzito anampigia mkuu wa mkoa anasema gloves nenda nyumbani kwako, ni ishara kwamba hatuna. Na sisi kwani sisi tunatibiwa wapi? Tunatibiwa huko huko. Nenda kwenye sera ya wazee ambao wanasema mpaka leo wameshindwa kutunga sheria ya kuwatibu wazee bure. Lakini pia nimalizie kwa kusema ukienda kwenye hii miradi mikubwa inanuka uchafu mwingi wa ufisadi. Ni upigaji, kitu ambacho kinaathiri maisha ya wananchi.
Upigaji wa namna gani?
Wananchi wanashindwa kuiamini CCM kwa sababu mwisho wa siku wanaona ni wizi na upigaji na ufisadi. Ndio maana mimi nimalizie kwa kusema kitu kimoja sana katika sekunde chache.
Sasa
Mwaka huu sisi tumesema pasipo mabadiliko hatutaingia kwenye uchaguzi kwa sababu no reform no election.
no reform, no usicheke
Kwa sababu gani? Na yeye anafikiri mwenyekiti anamzungumza hapa kiwepesi wepesi, mwenyekiti wangu wa chama anafikiri mwenyekiti ni mwepesi hivyo.
bana, peaneni mikono.
Sisi tunakwambia no reform no election.
Na
Acheni, sisi tunataka tuwafundishe namna ya kutumia rasilimali za nchi.
Sasa nyinyi ndio mmesema, sawa? Nyinyi msiposhiriki uchaguzi, hii taifa lina watu zaidi ya milioni ngapi? Nyinyi wakina nani? Nyinyi database yenu ya wanachama mna wanachama wangapi kwenye taifa?
nyie milioni 12 nilisikia.
Sisi tuna milioni 12 ya wanachama.
Sasa mnaogopa uchaguzi wa nini?
Sawa? Na kuna Watanzania wema wengi kuliko hawa watu wanaosema no reform no uchaguzi.
Hao wema wengi ndo hawawataki.
Watu wamesubiri 2020 mpaka 25 tuchague na wengine tuchaguliwe.
Hao wema wengi ndo hawawataki nyinyi kwa sababu ya wizi na ufisadi katika serikali yenu na chama chenu.
Ufisadi wa namna gani?
Mmeiba,
Basi
Na wizi wa namna gani?
mliwahi kuiba mpaka mali za chama chenu, ripoti mkaweka chini.
Du. Sasa bwana, ngoja ili beto litaendelea baada ya hiki kipindi kumalizika tukiwa hatuna la ziada leo. Nakumbuka haya ni maoni yao binafsi, sio msimamo wa kituo hiki. Kwaheri kwa sasa.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Haya, ngenga za siasa hizo zimeishia hapo saa 1:24. Asante kwa kuendelea kukaa hapa pamoja na sisi. Tukirudi bado tuna taarifa njema. Tutazungumza mengi kuhusu Chauma. Una maswali kuhusu Chauma? Andika kupitia 0683802966. Ugeni mzito ikiwa pamoja na mwenyekiti mwenyewe. Watamani kumsikia Hashim Rungwe anajipya gani? Atashiriki uchaguzi, ashiriki, amejiandaaje? Basi itakuwa ni miongoni mwa maswali ambayo Hashim Rungwe na Chauma kwa ujumla wake, elewa neno kwa ujumla wake, watazungumza hapa kwenye Super Breakfast ya EastAfricaRadio. Tunarudi.
96.8 EastAfricaRadio Musoma.
Together tunawakilisha.
Yo, what's up everybody? It's your girl She King Tana Tana. Nasikiliza EastAfricaRadio. You know what it is.
Yo, yo, what it do everybody? You already know it's your boy Solomon Swags au vipi? Unasikiza EastAfricaRadio. Keep it locked. Bow. Oi, Kibaha Finest, mtoto wa baba, mtu na fikra zangu all the way from.